Alhamdulillahi almahmudi bikulli hamdin wassalatu wassalamu ala nabiyi Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi uli fadlin wa majdin wa alayna ma'ahum wa ala jami'i ummatihi min almu'minina walmuslimin ila abadil abad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Wapenzi watazamaji wetu na wasikilizaji wetu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutupa nafasi nyingine tena kukutana katika kipindi chetu hiki maarufu, na leo tutataka kuzungumza habari ya mwaka mpya wa Kiislamu. Dunia imelazimika kuwa na tarehe katika maisha. Tarehe inasaidia kuyajua mambo yalikuwa lini au ya mpango kuwa lini na leo ni lini. Kwa umuhimu huo, Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambapo ndiye anayeabudiwa kwa haki, Mwenyezi Mungu ambaye asema kwamba inna dina inda Allahi alislam, dini mbele za Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Uislamu ndiyo dini ya manabii wote kutoka mzee Adam mpaka mtume wa mwisho Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Uislamu ni dini ambapo la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, hatuna ruhusa au tabia yetu lazima iwe hatutabagua yoyote katika mitume wa Mwenyezi Mungu. Mitume wa Mwenyezi Mungu wote wamekuja kwa kazi moja, wametumwa na Mungu mmoja katika sharia moja. Baadhi ya vitu vyaweza kutofautiana kwa sababu ya mazingara yalivyokuwa nyuma na wakati wetu, lakini yawe yatakavyokuwa, Mungu ni mmoja, anaabudiwa peke yake. Mwenyezi Mungu asema sababu ya kumuumba mwanadamu, yatakaojua hili, na badala ya kuweka simu hapa, weka hili neno, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuweka majini. Majini viumbe vya Mwenyezi Mungu wamo humu maishani. In fact wao ni wengi kuliko sisi, wako pango zote, sehemu zote. Sasa Mungu atuambia, sisi tumewakuza sana, tumekwenda wakuza. Kuna mtu amcha jini, kuna mtu amcha jini, kuna mtu amcha pepo, majina mbalimbali. Lakini habari hapa ni kwamba wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, mimi Mwenyezi Mungu asema vyote ni viumbe vyake, hivyo sikuwaumba majini na sikumuumba mwanadamu isipokuwa anitui mimi, anisikize mimi, aniabudu mimi. Kumwabudu Mwenyezi Mungu ni kumsikiza kwa atakalo umfanyie, asilotaka uache, na kadhalika na kadhalika. Kwa kulitilia nguvu na kulifanya jepesi kwetu, Mwenyezi Mungu akachagua watu katika jamaa zetu, katika ndugu zetu, katika wanadamu wenzetu, akawatuma kutufahamisha hii dini, akawapitisha wao mbele, ikawa wao ndio waliotumwa na Mwenyezi Mungu kutuonesha Mungu ataka nini mchana, Mungu ataka nini usiku, Mungu ataka nini lifanywe na mkono wako, Mwenyezi Mungu ataka nini lifanywe na kichwa chako, Mwenyezi Mungu ataka nini lifanywe na guu lako, Mwenyezi Mungu ataka nini lifanywe na roho yako. Haya ndiyo mambo aliyotumwa mwanadamu. Wakaja mitume wakatueleza, wakatufundisha. Kwa nini kuja mitume? Wasiletwe malaika tu waka hivi. Mwenyezi Mungu ameleta mitume wawe walimu. Ni mitume wote ni wanadamu, wawe walimu wa wanadamu, wawe waweza kufuatana na kuigizana. Mtume anakuja ana mikono yake miwili kama ulivyo, innama qul innama ana basharun mithlukum. Habari iliyoko mitume wasema sisi wanadamu kama nyinyi, si kwamba sisi tumekuja isipokuwa sisi twapewa wahi, twafundishwa na Mwenyezi Mungu la kuwafundisha nyinyi kumwabudu Mwenyezi Mungu. Sasa ulimwengu umezua tarehe nyingi, kila mmoja na tarehe yake. Kuna za kienyeji, kuna za kihivi, za kihivi, za kihivi, lakini Mwenyezi Mungu atupa habari moja. Hii habari ya watu wote. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran, kwa Mwenyezi Mungu asema hisabu ya miezi kwa Mwenyezi Mungu atakavyo na alivyoweka katika mwaka ni miezi 12. Ingawa imekuja katika mambo ya kidunia watu wameweka miaka yao kuwa inagawanyika katika miezi 12, lakini sasa Mwenyezi Mungu asema inna iddata shuhuri inda Allah, hakika ya hisabu ya miezi kwa Mwenyezi Mungu 12 shahran, ni miezi 12. Fi kitabillahi, katika amri ya Mwenyezi Mungu, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Yauma khalaqa samawati wal ardha, jambo hili halikupangwa juzi na jana kwa mashauri ya United Nation au kwa shauri ya kina nani na kina nani. Mwenyezi Mungu ameliweka jambo hili yauma khalaqa samawati wal ardha, kutoka siku alipoziumba mbingu na ardhi, akaleta jua, akaleta mwezi. Vitu hivi viwili vinasaidia kupanga hisabu ya maisha ya mwaka. Lakini sasa Mwenyezi Mungu asema minha arba'atu hurumun, katika hii miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Dhalika dinul qayyim, kufuata na kujua hilo ndiyo dini iliyokaa imara. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, musichefue tarehe mukaziwekea vitu. Mwezi huu ndio mwezi wa mashetani, mwezi huu ndio mwezi wa mila gani. Chungeni, Mwenyezi Mungu amepanga kutoka siku ameumba mbingu na ardhi kwamba miezi ni 12, na miezi 12 hii katika hiyo minne ni miezi mitukufu kama tutakavyoona. Sasa akaja Mtume Muhammad kutufasiria hii. Qala sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani tumuombea Mtume Muhammad, ndiye mtume wetu wa mwisho, ingawa na ndugu zake waliopita. Kwa habari ya kugawanywa mwaka katika miezi 12, hiyo ndiyo dini ya Nabii Isa, hiyo ndiyo dini ya Nabii Daud, hiyo ndiyo dini ya Nabii Musa, hiyo ndiyo dini ya Nabii Ibrahim, hiyo ndiyo dini ya Nabii Adam. Hivyo ndivyo mambo yalivyopangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo tumesikia. Sasa katika mipango ya miezi hii, na haya ninayosema yako katika Surati Tauba aya ya 36. Sura At-Tauba aya ya 36 inayosema kwamba Mwenyezi Mungu anayo miezi ambayo ndiyo mwaka unagawanyika kwa miezi 12. Katika miezi 12 hii tumepata miezi minne aliyochagua Mwenyezi Mungu kwa rehema yetu. Anatuchagulia kitu kinachotufaa na kutuongoza. Sasa wacha twende katika miezi hii ndio tupate New Year ya Kiislamu yatokea lini na yaisha lini. Akaeleza Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, as-sanatu 12 shahran, mwaka mmoja uko katika miezi 12. Arbaatun hurum, kuna miezi mheshimiwa katika miezi hii mwenye Mwenyezi Mungu humtukuza huyo akamweka huyo atakapo. Hii ni amri na uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sasa miezi minne hii, thalathatun mutawaliyatun, kuna mitatu yafuatana, imechukua namba jirani kadha kadha na kadha. Tutasema huu Dhulqaada ni mwezi wa mfunguo pili. Mfunguo pili kwa lugha ya kiwakati, Dhulqaada ni mwezi wa 11. Kisha tunapata Dhulhijja. Dhulhijja ndiyo mwisho wa mwaka Kiislamu, kwa sababu mwezi wa Hija uko mwisho wa mwaka wa hisabu ya miezi 12. Wal Muharram, huu ambao tuko nao sasa, ambapo tuko tarehe 6 hivi leo, na ilivyo mwezi huu kama ilivyo desturi, Mwenyezi Mungu akitupa jambo maalum, akitupa mwezi maalum, kuna jambo maalum la kutusaidia sisi wenye kumtii kwenda katika linalofaa. Asema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, Alhajju ashhurun ma'lumat, yafanyika hija katika miezi maalum. Hija hii ambayo tumemaliza hivi karibuni, wiki mbili zilizopita, ni iko katika ashhuru maalumat, katika miezi maalum. Sasa rehma yake Mwenyezi Mungu, faman faradha fihinna alhajja, yule ambaye atapanga kwamba katika mwezi huu wa hija atahiji, fala rafatha, asifanye upuzi, wala fusuka, asilete ufisadi wa lolote, wala jidala fil haji, wala mashindano ya maneno, kutupiana maneno ya mashindano kama wanavyofanya baadhi ya watu wakishakutana pamoja. Hatukwenda huko kujadiliana mambo yalivyo, hatukwenda huko mashauri ya pamoja yako, lakini kwenda katika majadiliano mpaka ya kuleta vita na kusukumiana maneno haifai katika hija. Sasa hii hija ni siku 10, ibada hii yafanywa kwa muda wa siku 10. Munapelekwa Waislamu wenye kumtii kumwamini Mwenyezi Mungu, wanakwenda katika mji ule. Jambo la kwanza Mwenyezi Mungu asema wende wakaone mambo yao ya kuwafaa. Utafika pale ikiwa waona wewe uko Nairobi, ikiwa waona wewe uko Mombasa, ikiwa wewe waona uko Kisumu, ikiwa wajiona ni Muislamu uko Kakamega, uko wapi, nenda kaangalie wenzio dunia nzima. Hakuna kabila, hakuna jamii ambayo haitafika Maka. Nenda kaangalie wenzako, nenda mkajuane, nenda mkaone kwamba Mwenyezi Mungu amewatukuza sana kuwapa dini ambayo imefuatwa na watu kadha wa kadha kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivi nyote kwa muda huu, katika muda wa siku 10 ambapo ibada ya hija inafanyika, fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil haji. Usione tumekwenda mkutanoni kule kwenda kujadiliana mambo ya maji yatakwendapi, mambo ya mchanga tutaweka wapi. Kule ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa ibada hasa maalum zilizopangwa kufanywa kule. Ibada katika ibada za kule ni kwenda kuona ambayo wewe waona wenzio wamefanya, wewe wajiona huwezi, wajiona huwezi. Kaangalie nyumba Nabii Ibrahimu aliyojenga. Nenda kaangalie majabali yale ambayo Safa wal Marwa min sha'airillah, ile Safa na Marwa, nenda kaangalie kazi za Mwenyezi Mungu zilizofanyika pale na ambazo maambiwa kumbukumbu yake iendelee mpaka siku ya Kiyama. Nini? Mtoto wa kike tu, ambapo hapa tumekaa watoto wa kike watupa watoto, watoto wa kike wazaa watoto hata majina hawajui.
Lakini ukamwangalia mtoto wa kike aliyewekwa katika mtihani akiwa yeye ni mtu peke yake, alikuwa Maka, aliachwa na mumewe Nabii Ibrahim Maka. Wakati huo ana mtoto mchanga. Mtoto mchanga huyu alipatikana na ubinadamu wake, haikuwa ni mtoto wa Nabii Ibrahim, akawa hafikwi na ubinadamu, akakosa maji, kukakosekana chakula kwa muda mrefu, dhiki kubwa. Mwanamke mtoto wa kike huyu akawa yuainuka kupanda Jabal Safa. Jabal hili zamani lilikuwa pale lilipo sasa, limbakia alama, lakini lilikuwa ni jabali, Jabal Safa. Akawa yuwapanda Jabal Safa kufanya nini Jabal Safa? Hakupanda kwenda kutafuta majini wala kwenda kutafuta, anapanda kwa sababu Jabal Safa litaweza kumuonesha mbali, ikiwa kuna msafara, ikiwa kuna watu wanapita, ikiwa kuna wafanyabiashara ambao watakuwa ngana chakula na maji, bibi huyu ampatie mtoto wake. Akakosa kuona kwa Jabal Safa, akashuka jabali jirani ilikuwa linaitwa Jabali Marwa, akapanda kuangalia mtaa mwingine kama kuna msafara, kama kuna watu ambao ni wafanyi biashara wamepita, wana chochote apate kununua au vile yatakavyofanyika apatie mtoto wake. Mtoto huyu si mtoto wa kawaida, huyo Nabii Allahi Ismail. Huyo ni Ismail katika watoto, mtoto wa kwanza wa Nabii Ibrahim. Kwa mitihani kuoneshwa dunia ilivyo dunia, laqad khalaqna al-insana fi kabadin, tunamweka mwanadamu duniani kusumbuka. Mwenyezi Mungu haleti chakula akakwambia fungua mdomo hivi. Aambiwa Maryam ameanza kumzaa Isa. Alipoonekana Maryam huku na huku, angalia, hana maji, hana chakula. Aambiwa Maryam, enuka. Sikia, waangalie watoto wetu wa kike malezi walionayo, na angalia Mwenyezi Mungu alivyowalea watoto wa kike. Aambiwa Maryam siku ya kwanza aliyomzaa Isa ibnu Maryam, huzi ilaiki bijidhi nakhla, enuka utetemeshe mtende. Wataka chakula, sio Maryam? Hatukileti mdomoni. Enuka, ndiyo tumekuheshimu, umezaa mtoto ambaye atakuwa mtume na wewe umelelewa na mtume, lakini dunia ni juhudi. Enuka, huzi ilaiki bijidhi nakhla, enuka utengishe mtende. Mtende si mbaazi, mtende si maharage, mtende si mti wa mahindi kwamba ukiushika hivi ushaanguka, ni kizigo Akainuka akenda akatengisha mtende, tende zikashuka, akala Maryam, ndicho chakula alichokuwa akitumia. Maji akatumwa malaika kuja kumpasilia maji huyu mtoto wake Isa, ambaye alisema siku ya kwanza, amwambia mama, usiwe na wasiwasi, ni hino mapitio ya maji yamekuja. Tukirudi kwa huyu mamake Nabii Ismail, akapanda Jabal Marwa akakosa maji, ikawa sasa yuenda hivyo. Katika ibada za hija, Waislamu wote wake kwa waume, wakubwa kwa wadogo, ni kuyatembelea majabali mawili haya. Kupita hivi ni kumbukumbu iliyofanywa na mtoto wa kike, ambapo yaliyotokea baada ya juhudi zake mwenyewe. Mwenyezi Mungu ameahidi katika hii dunia, don't worry, nenda kazini, nenda kamenyeke, nenda kapande, nenda kashuke, inna ma'al usri yusra, baada ya dhiki ndiyo faraja itakuja. Sisi tunataka faraja kabla ya dhiki yoyote. Hapo akaletwa malaika akapasua ardhi, yakatoka maji maarufu duniani ambayo yanaitwa Zamzam. Kwa hivi tukisomeshwa na Mwenyezi Mungu habari hizi, leo tuna Muharram, Na kuna mabora yaliyoko katika Muharram, sio kwenda kupiga kelele kwa Mwenyezi Mungu hakuifanya Idi Muharram, lakini amefanya ni mwezi uliokuja, mwezi wa kwanza wa mwaka wa Kiislamu, ni mwezi uliokuja na mawazo makubwa. Tutapambana, tutaonana katika kipindi chetu kijacho inshallah.